Ajira kwa kundi la vijana nchini limetajwa kuwa ndiyo sababu ya kushamiri kwa matukio mbalimbali ya uhalifu katika jamii, na hivyo rika hilo kuchukuliwa kama ni umri hatarishi kwa ustawi wa familia na taifa kwa ujumla. Matukio ya uwizi, matukio ya ujambazi, wizi, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na tatizo la ugonjwa wa ukimwi litokanalo na kushamiri kwa ngono zembe ni mambo yanayowakumba zaidi vijana, hali inayotajwa kuchochewa na asilimia kubwa ya rika hilo kutokuwa na ajira. Tupate taarifa.
Tanzania inakadiriwa kuwa na zaidi ya watu takribani milioni 45, huku asilimia 64 ya idadi hiyo ya watu wakiwa ni vijana na asilimia 36 inayobaki likiwa ni kundi la watoto na wazee.
Kijana kama kijana ajifunze kujiajiri, kwa sababu wewe ndiyo Tanzania, sio Mtanzania, wewe ndiyo Tanzania.
Katika hilo, ikumbukwe kuwa taifa lolote tegemeo lake kuu kiuchumi ni rasilimali watu ambao ni vijana, na hiyo ni kutokana na ukweli kuwa rika hilo ndilo lenye uwezo mkubwa wa kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Chanzo cha kutokumpa kijana ajira ni chanzo cha kuendekeza uvutaji wa madawa mitaani, kuendekeza uwizi, kuendekeza utumiaji wa madawa kulevya, ngono zembe ambao maambukizi ya ukimwi yanasambaa.
Lakini changamoto zinazowakabili vijana likiwemo tatizo la ukosefu wa ajira ni kati ya sababu zinazotajwa kuchangia uchumi wa taifa kutokuwa katika misingi iliyo imara, na hiyo ni kutokana na baadhi ya vijana kutojitambua.
Kwa hiyo unakuta kijana mmoja anapokuwa hajitambui, inakuwa ni rahisi kwake yeye. Kijana ana maono au ana hazina ambazo ziko ndani yake. Sasa huyu kijana hawezi kuzitimiza zile hazina.
Nao wazazi na walezi wananyoshewa kidole kuhusika kwa namna moja au nyingine katika tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana.
Wazazi wetu na viongozi, nisinianze kwa wazazi kwa sababu mzazi huyo huyo ndo tunayemchagua akawe kiongozi. Tumeweka fikra potofu kwamba mwanamke nikimsomesha atahamisha pesa kupeleka kwenye nyumba yake anapoenda kuolewa. Si kweli.
Saulo Kayombo ni mratibu msaidizi wa shirika la Restless Development, shirika linalojihusisha na masuala ya makuzi na malezi kwa vijana. Anatoa wito katika kukabiliana na changamoto ya ajira.
Sisi kama shirika tunasema kwamba kujiajiri ni rahisi, na kwa wale ambao wamesoma waache imani kwamba elimu peke yake inaweza ikampatia kiasi kikubwa cha pesa, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia elimu ni sehemu ya maisha. Unaweza kuwa na masters na degree lakini ni sehemu ya maisha. Lakini pia kufanikiwa au kujiajiri na kupata pesa ni sehemu nyingine ya maisha.
Atilio Mganwa ni afisa vijana mkoa wa Iringa. Anasema serikali itahakikisha inawasaidia vijana kupata mitaji ya fedha na kuwa na mazingira mazuri ya maendeleo.
Tutaendelea kushirikiana kwa jirani sana na vijana, kuwasaidia vijana kimitaji, kimafunzo na kuwajengea mazingira mazuri ya kupata maendeleo.
Hata hivyo, kufa, kusimamishwa na hata kubinafsishwa kwa viwanda vingi nchini, kikiwemo kihenge hiki cha kuhifadhia mahindi mkoani Iringa, kumesababisha kundi kubwa la vijana kukosa ajira. Oliver Moto, Star TV, Iringa.